Tozi matata ni lazima udate, anadatisha wakaka ni samane. Oh. Nilipotegemea kuvua samaki, chambo yangu ikapigwa na wimbi. Nilipotegemea kuvua samaki, wajanja wa mjini wakambeba hadharani, unapochacha mfukoni mipango inakwama. Sakaniacha bebe yakanishika maumivu, nikibembeleza rudi hawezi mimi sina kitu. Sakaniacha bebe yakanishika maumivu, nikibembeleza rudi hawezi mimi sina kitu. Na kufosi mapenzi ni sawa unatunzia wenzako mke, unapambana kujenga wenzako na tibua mpuruchuke. Unifanye kanda mbili, univae univue kisa unizarau, inachosha. Nasikia unasema una boss mwenye pesa karagos kama mi na kuchosha. Awajanja wa mjini wakambeba hadharani, unapochacha mfukoni mipango inakwama. Lio lio, oh, oh. Lio lio, oh, lio lio, oh, lio.
Bana, ngoma ya kwanza leo kuweza kutambulishwa pia ndani ya Kiss Most Wanted ni kazi yake Medi Slova, mzigo unaitwa Hadisi, kazi ambayo ni mikono yake Maximize ama nani?
Kanishika maumivu.
Huyu ni Slim, anakuja kabisa chini ya Mr.
Slim.
Pro, brother yake na Real Mr. Thomas. Yeah.
Okay, Mr. Thomas pia.
Yeah man.
Safi sana mzee, kazi hisia kubwa sana. Kwa nini kwanza umeamua kuimba Hadisi?
Sasa
Nini kipo kwenye hii story?
hadithi ni historia ya kweli kabisa. Inamhusu mwanangu anaitwa Chiba Pesa. Yeah man. Yeah, ni maisha fulani ambayo alitokea, alikuwa anatumia nguvu nyingi sana kwa msichana wake, lakini majibu yake kwake alikuja kuwa tofauti, na ndio maana tukajaribu kupata idea ya hadithi kabisa, ni real kabisa.
Okay.
Yeah man.
Fresh pia, lakini Medi, kuna ukimya mwingi sana kwenye game yako kiasi kwamba watu washindwa kuelewa. Mara ya mwanzo kipindi kile mnafanya na QS Mwonda pia mastori yalikuwa mengi sana, zilikuwa zinakuja kazi back to back na vitu kama zile pale, lakini imefika time tunaona kwamba Medi mbona hivi, mbona vile, lakini hii kama ina uzito hivi nikilinganisha na kazi ambazo tuliziachia nyuma.
Kweli nilijaribu kutulia kwa sababu baada ya kuachana na QS nilitingishika kidogo. Kwa hiyo nilichokaa nikafikiria, nikaona bora nitulie niweze kurudi studio niandike mziki mzuri ili nikirudi niweze kuwapatia watu kazi zenye kueleweka. Kwa hiyo sasa hivi nimejipanga, niko vizuri. Kama hivi tumeanza na hadithi, simalizi huu mwezi na kunya tena nitaalisha samani kidogo. Nitaachia tena dude jengine hivyo yani.
Ndio litaitwa jina hilo au?
We tega sikio lako.
Fresh Medi, kuna kipindi zilikuja story nyingi sana kwamba washikaji ambao mlikuwa mnafanya kazi kwa QS Mwonda bana ni miongoni mwa washikaji ambao mnaamini sana kwenye ushirikina.
Unajua mi siamini sana huko, ila unajua mnapokaa sehemu watu wengi, kila mtu anakuwa na tabia yake. Kwa hiyo hizo kama ulikuwa unazisikia mzee, mambo kama hayo yanawezekana pia yakawepo.
Okay?
Yeah man.
Na zile pigo za kwamba baada ya kuyumba kwa QS Mwonda Band ulitimkia Arusha pia ukafichwa na dada mmoja wa Kimeru hivi takriban hata miezi kadhaa hivyo. Wanasema bwana Medi amededicate muziki kwenye mapenzi.
Mi kweli mtu wa malavidavi, lakini mzee mambo ya kufichwa hayo hapana mzee, kufichwa mzee kama nilivyo, si unaniona eh?
Unasimamia majukumu yako? Una familia? Una familia?
Mimi naitwa Baba Ania mzee.
Yaani mbona kuwa mzito kujibu kwa sababu kuna Red Garnet pale, kuna Whitney, basi mzee zungumza.
Na familia mzee.
Wewe unajua kama wapo wengi sasa hivi. Kwa hiyo yani ni jambo la kawaida yani.
Familia ipo, yeah man.
Ipo kabisa. Baba nani?
Baba Ania mzee.
Ana umri gani yani?
Bado mng'aa.
Bwana hivi mimi nachekesha sana eh?
Nashangaa.
Unanifurahisha mzee.
Oya mimi nachekesha sana wangu.
Eti bado ng'aa. Sasa bado ng'aa nini? Kiswahili kipi hicho?
Unajua Medi ndio maana watu wanakuambia nyinyi ni Mama Rio unakataa.
Kwa nini?
Kwa sababu Mama Rio ndio mnashindwa kuexpose out majukumu.
Sura ya mama nini?
Zungumzia majukumu mzee.
Mimi nasimama kama baba.
Eh?
Fresh kabisa.
Mbona mimi mwanangu na feel proud ndio wewe sikilizeni hapa babake na Ilham nazungumza shughuli iko hapa. Sasa mwanangu mbona wewe?
Babake nani anaongea? Yeah man.
Fresh mwanangu, bless kazi pia waambie kitu Tanzania ambao wanakusikiza tamu hii.
Mi nachoomba raundi hii Watanzania kama mnipokee kivingine, kwa sababu nimekuja kivingine, basi naomba mnipe support kubwa sana. Nimejaribu kufanya mziki tofauti na mwanzo ambao nilikuwa nafanya. Sasa hivi nimeona niwabadilishie raza. Kwa hiyo tarajieni mziki mzuri kutoka kwa Meddy na support kubwa sana. Bila nyinyi na sisi hatuwezi kwenda mziki. Kwa hiyo na support sana sana sana. Yeah.
Basi fresh bana, Meddy Slova amekamilisha hivyo, lakini pia mzigo wake unaweza kupita kwenye YouTube account pia ukautazama, lakini pia Instagram kama Medi_Slova pia utakuja kupata habari nyingi kuhusiana na yeye. Pia shout out kwa brother mkubwa Mr Thomas ambaye ulikuwa ukipambana na mwanetu way back, si ambaye tunafuatilia mziki wa Meddy na umetisha sana. Washikaji bana, labda kuna vitu hamfahamu huko ndani, ni wasanue.
Tusanue, tusanue.
Eh?
Tuweke sawa.
Hivi Shebby anajua pia? Shebby atakuwa ajue eh?
Ajue.
Wote atakuwa wajui ya.
Tusanue.
Yeah, anaitwa Mr Thomas bana huyo hapo, lakini pia ni brother mkubwa wa Naril.
Okay.
Yeah man. Yeah man.
Oh.
Kama ulikuwa ufahamu basi fahamu kwa mara ya kwanza hivyo, nimekusanua ufahamu vizuri kabisa.
Ah. Mateo umeelewa hicho? Basi imeisha hiyo.
Tusikize pia kazi yake mwanetu mwingine Shebby Mapenzi, pia Shebby Love, mmoja kati ya maninja ambao sema siku hizi kapungua brother. Safi sana kapungua.
Hivi. Yaani hapa alipo pakapungua.
Wewe. Modo kabisa huyo.
Mbona yana ukweli gani hayo?
Huyo
Yana ukweli gani?
Kweli mazoezi, stress.
Yana hapo umepungua chief.
Ukitaka kupungua oa.
Ukitaka kupungua oa.
Oa, vuta mchumba ndani utajua stress zake zinakujaje. Unapungua faster.
kabisa yani. Basi fresh mwanangu, tusikize ngoma yake mpya inaitwa Umenituliza kama sikosei.
Nitulize.
Nitulize, Madi John Egusa. Tukirudi hapa stories zitaendelea.
Yeah.
Kitengo. Piga ngoma midadi ipande, nimtoe mwana tete wakome wapambe, ukipanda ukishuka mororo mororo, hivi nani kakufunza mama kokoro mororo? Na jana mbali kuwa na penzi lako wewe, na umefunzwa mwali nani kungwi wako wewe, kakufunza kucheza baikoko koko ni mdododo, imwage ukicheza yoyo dododo, mbali na safiri nakuja kwako dokta we tiba ya mwili, kwenye baridi nikianguka ngiri, unanipa kajoto joto na mshakiri, basi nitulize kidogo kidogo, kama mtoto na mama mdogo mdogo, nami nitakutuliza ayaya, kama mtoto kwa baba mdogo mdogo.
Bana, once again Shebby Mapenzi pia amerudi na mzigo huu hapa, kazi inaitwa Nitulize.
Nitulize, kitu kama hicho.
Nitulize.
Kazi inaitwa
Bana, kazi tukisikiza kwa undani Shebby, kama tunaona njia za baikoko, yani naona yani kuna vinjia fulani vya baikoko humu ndani kwenye huu mdundo.
Yule mwenye baikoko si ndo mimi sasa. Tiki imepita hiyo, kwa sababu mwisho wa siku watu wengi wanasema kazi, nikitoa kazi Shebby bado kuna kazi, kuna pengo. Kila nikitoa kazi Shebby bado kuna pengo. Kwa hiyo mwisho wa siku naona bora ngoja kwanza niwalizishe mara hii ya kwanza, oya, mziki wetu ni huu hapa. Naona watu wanauonja onja, hebu ngoja tu tuwashushie.
Vipi kuhusiana na wale ambao walikuwa wanasema kwamba bana Meddy amesimama kuachia kazi kwa sababu anahofia video siku hizi muonekano wake hausound fresh kisanii, kipindi kile Meddy yule yani I mean kipindi kile Shebby yule, yani Shebby ana mzigo yani.
Pange la mtu. Ana friji.
Shebby, mawazo yamekuwa ya kutosha. Ukishakuwa mkubwa kila kitu kinakuwa kikubwa. Kwa hiyo naweza kusema kipindi kile nilikuwa bado mafaili hayajawa mengi kichwani. Kwa hiyo ni lazima ni relax tumbo, niliachie mwili niuachie. Kwa sasa hivi huo muda nakosa. Hata kula kwenyewe yani ile najizingatia. Si unajua kipindi kile ilikuwa chochote twende.
Kile ambacho kinakuja wewe masuala ya kumelo kumelo sana yani.
Twende. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa hivi ukila chips kuku unafikiria inakuwaje?
Yeah.
Ngoja nipange faili vizuri.
Mjomba atarudi. Noma sana, fresh mwanangu. Bana, video ameshuti Pablo.
Ya, video ameshuti Pablo, uongozi mzuri.
Kazi nzuri, Mungu amesaidia.
Nini kimefanya urudi kwenye baadhi ya idea ambayo ulifanya nayo kwenye Baikoko? Kwa sababu mimi nimeangalia video mara mbili mara tatu, pia nimemwona binti ambaye alishiriki kwenye Baikoko kaonekana tena humu ndani kafanya balaa lake.
Ndio. Naweza kusema kwa sababu tumesha rekodi kazi nyingi sana, miundo tofauti, watu wanazozitaka za kisasa hivi hizi nini. Kwa hiyo lakini baadhi ya watu wangu wamesema bwana Mshebe, tufanye kitu kama kile tuone inakuwaje. Yeah.
Kuna mstari umepita unasema mchezoni chenga sio sanamu. Yaani hii imekaaje?
Mchezoni iko vizuri. Sasa utakaje na mwanamke gogo bwana mchezoni? Akufurahishi, akupi mawazo ya kutafuta pesa, lazima akuchanganye kidogo ili umuone mzuri kila siku. Kwa hiyo ndio maana nimemsifia mchezoni chenga, hatari. Nitulize mama vipi?
Safi. Hivi wanao ambao uliaso nao, ukiona leo hii mwanangu amefika sehemu ambayo tofauti kidogo na wewe pale ambapo umefika Shebby, unajisikiaje?
Nafurahi, naona ni changamoto kwamba one day na mimi nitafika pale kama yule niliokuwa nakula naye miogo kila siku leo amechange. Kwa hiyo ipo siku na mimi nitakuwa vile.
Kuna plan ya kupiga collab na Ney wa Mitego?
Sijafikiria.
Kwa nini?
No comment.
Kwa nini no comment mwanetu?
Hapana, sitaki kumzungumzia huyo mtu kwa sasa hivi.
Still bado kuna shida kati yenu wenyewe wawili?
Sijui yani, kwa hilo.
Hujawahi kuhisi hicho kitu?
Mimi niko fresh, yani sitaki tu kumzungumzia huyo mtu kwa sasa hivi.
Sawa, ametokea mtu anataka kusimamie moja ya kazi, kwa maana ukafanya recording kwenye studio ambayo inafanya vizuri pia Bongo, nazungumzia Free Nation. Uko tayari kwenda kurekodi pale?
Sijafikiria hilo.
Sababu ya msingi pia.
Sijafikiria hilo.
Eh bana, fresh mwanangu. Jamaa anamtupa jongoo na mti wake. Unajua zile? Yaani jongoo tu atupa jongoo na mti wake. Shebby, unachozungumza ni kwamba
Yeye ndo alitupa jongoo na mti wake.
ngoja kwanza
Naweza nikasema ile Free Nation sijui nini. Yaani wewe ukitaka nimzungumzie huyo mtu, utajiri wake nusu mimi niko nao, lakini mwisho wa siku sitaki kumzungumzia huyo mtu. Nimechangia asilimia nyingi sana yule mtu kufika pale. Kwa hiyo nikiona yeye ajui thamani yangu, yeye ajui mchango wangu uko wapi, kwa hiyo siwezi nikamzungumzia kwa vizuri.
thamani yako ya. Lakini Shebby, binadamu sometimes watu tunajisahau, unaweza kumkumbusha bro.
Yeye ndio hivyo, ilibidi ajisahau bro,
Oya,
Feli hapa,
vipi, Kwa sababu yeye mara ya mwisho amepiga simu ametukana tu.
yeah, oya, kumbuka mimi tumetoka wapi unajua.
Mimi natoka Mtwara nakumbuka. Natoka kwenye show nashusha begi tu, simu yake inaingia matusi moja kwa moja. Blaza, mbona unajua ninapokaa vipi unatukana, si ungekuja kama kuna tatizo tuongee vipi?
Yep.
Haiwezekani sijui, yani ameongea shit nyingi sana. Na mimi wewe huwezi kunitukana tu kiboya boya.
Hivi labda ule muonekano wake ushakukutisha siku moja kama mnakutana wawili face to face.
Sijafikiria.
Kwa hiyo ikitokea mbwai mbwai fresh.
Sijafikiria yani yule yani hebu tumwache kwanza.
Anakufalisha, si unaona alivyo.
Kwanza mwenyewe ana stress sasa hivi, hebu mwacheni kwanza.
Tumpumzishe. Basi fresh mwanangu, sio issue. Mzigo mpya unaitwa Nitulize, kazi yake Shebby Mapenzi, pia Shebby Love. Sijafahamu.
Alafu kingine, unajua unapokaa na mtu ukiachana naye yule mtu usimzungumzie kwa ubaya.
Okay.
Kwa hiyo mimi nimekuwa siwezi nikazungumze kwa sasa hivi kwa sababu yeye alikuwa na power ya kuongea ubaya wangu. Kwamba hata wewe ukikutana naye anakumezesha sumu, Shebby mbaya yule, achana naye, amenisnitch, amenifanya hivi. Kwa hiyo mtu kama huyo wewe mtendee tu, muoneshe peace, alafu pita na zako. Kwa kama alishachukua nafasi kukuzungumzia wewe kwa watu, kukusema sema vibaya na kupandikiza ubaya, alafu kila siku wao watu wamemzunguka yeye hawana manufaa yoyote. Nikikutana na mtu chawa wake yeye na maisha yangu mimi tofauti. Alafu wewe uko na huyo mtu, alafu wewe unakaa na gang kubwa, gang lako wewe ndo unapendeza, gang lako halipendezi, wewe upo upo tu, babu mziki unahitaji kublandi. Maslahi pia tumeshindwana na yule jamaa.
Okay, labda hii sometimes tumesema kuna baadhi ya watu yani wakifika wanamezeshwa ubaya kwamba bwana Shebby achana naye.
Okay.
Hii kidogo kuna sehemu imefelisha game yako hiyo.
Of course, kwa sababu naweza kusema ameharibu kwa watu wengi sana. Kwa hiyo natakiwa nitumie muda mrefu kuwarudisha wale watu kwamba kweli hemo, mbona unamuona Tachi aligombana naye, unamuona yule aligombana naye, mbona yule aloanza naye amegombana naye?
Kuwarudisha wale waliopotea. Okay.
Basi tatizo lipo kwa Mkulungwa. Msimezeshwe sumu tu alafu
Sasa Shebby, hii huwaga inakuwa hivi, labda sometimes kuna baadhi ya watu wanaamini kwenye stories za upande mmoja, na watu wanaweza kaamini hivyo kwa sababu Haijatokea ikafika time Shebby ukaenda mbele ukazungumza, labda kuna kitu ambacho kipo very sensitive na wewe unakifahamu, ukikiweka hiki wazi itaonekana kwamba nani alifeli kwenye michakato, lakini kitendo cha Shebby kuendelea kukaa kimya, huoni kama ndio kutengeneza maadui wengi ambao yeye anawafanya?
Mimi nafanya tu kazi, kikubwa mimi nafanya kazi zangu tu. Hayo mambo ambayo yeye anayasema mbona mimi sina?
Sasa ndio watu wanajuaje Shebby?
Wanataka watu inabidi wajue.
Wacha ajue nafanya kazi, nikikutana na mimi nishakufanyia
Yaani
Atuweke
ubaya.
Shebby mi hujawahi Shebby, sawa eh?
sawa plus.
Nishakufanyia ubaya.
Hapana.
Sasa au nishakudisi wewe, nishakusnitch au nishakufanyaje?
Ah, lakini kuna
Huyo mtu ambaye anakusemea wewe hivyo, wewe ndo mbaya sasa wewe. Kwa sababu huwezi
plus.
Inabidi
kutumia time yako wewe kumzungumzia mtu. Fanya mambo yako.
Okay.
Mbona tumeandika kazi nyingi zimekuweka mjini, zimekupa maisha bwana, alafu utuchukulii sisi kama tuna nafasi gani kwako? Sijui umeelewa?
Pana mashiko.
yep.
Kwa mwisho wa siku kama mtu kama wewe unaachana naye, mbona tangu Kadumba hajatoa hiti, inamaanisha kuna umuhimu wa kwangu mimi.
Bana, since ya Dumba bado tunasema kwamba mtaani hakuna hit nyingine kutokea kwa Emmanuel Elibariki. Yes, Ney wa Mitego.
Inabidi aje ya please bana, dogo ilikuwa hivi na hivi, eka hapo.
Yeah.
Mimi nimwambia njoo na gari hapa.
Eh? Aje na gari?
Aje na ndinga.
Njoo na gari.
Kama yani kama njia ya kuomba msamaha.
Hapo ndio utakunjua roho.
Niweke ubani huko, nifanye uba, nifanye nini?
Utajua wewe.
Mwenyewe.
Na atatamba nao.
Wewe unadhani masiara YouTube milioni 1 sasa hivi viewers milioni 11 na huko babu, mimi nakuandikia kazi na kuingizia pesa nyingi, alafu unashindwa kujua thamani yangu iko wapi mzee, nitakuonaje sasa? Mimi mwenyewe na familia sasa hivi.
Kweli.
Bana fresh. Nawe pia ambaye unasikiza Shebby, tuandikie kuhusiana na kile ambacho unakisikia. Nazungumza Shebby Love, Shebby Mapenzi pia, lakini pia alipita hapa Medi Slova kupitia 0783882266. Anasema ni aje hapo mjengoni hapa, tuko pamoja mpaka mwisho wa show. Anasema da oi. Kwa story hizi mbona kama Medi, mbona kama Shebby ana kitu kikubwa sana kwenye moyo wake. Shebby kishaanza kuzungumza, anahitaji gari ili pia ndo msamaha uende.
Ndio. Ndinga.
Anasema
Wewe unapaki magari 8 1 alafu ile mimi nakuwa
Alifanye Uber ili maisha yaendelee.
unachukulia poa.
naumiza ndonga usiku na kuandikia ngoma rafiki yangu inakupa maisha, wewe unachukulia poa nini babu mzee?
Unachukulia vitu hizi yani.
Unachukulia poa poa, afu baba dogo sijui nini dogo kila siku na naona dogo tu kila siku mzee baba vipi?
Inaumaga hiyo.
Maisha yanabadilika babu.
Fanya hivi, fanya hivi mambo uone wenzetu wengine wanafanya hivi.
Yeah.
Kitokea mtu fulani hivi kweli anamaanisha kwamba ile msafara, wewe unatokea msafara gari mbili tu. Alafu watu wanakupa maisha uko nao wanavaa masendo mawapi babu vipi?
Lakini pia umezungumzia mchongo mzima.
Kuna msanii mmoja mkubwa alimwambia kabisa, wewe asamini watu wako kwanza. Na mimi ndo nimekigundua hicho. Medi, msamini huyu brother kwanza. Yaani ukimpa thamani huyu, yeye atakupa thamani kubwa sana. Kwa sababu mwisho wa siku inatakiwa tuishi kwa kubalance kwamba wewe muda wako ni uone mali kwangu mimi.
Ya kweli.
Lakini pia umezungumzia issue nzima kwamba akitaka jamaa arudi kuweza kuomba msamaha kwako asije hivi hivi.
Huyo njoo kitu, njoo kitu.
Yeah, kwa sababu ni kwamba
Mimi mwenyewe nikitaka gari ya sasa hivi dakika 0 tu, magari kitu gani bwana? Kwanza nina kampuni sasa hivi nimesahau kukwambia ndugu yangu.
Exclusive. Huh?
Hebu ngoja kwanza basi kwa mara ya kwanza isanue.
Kampuni
Tusipe promo, tuitaje tu.
inajihusisha tusije, yani kimya kimya tu.
Kimya kimya tu.
Zetu.
Inajihusisha na kuuza viwanja. Bwana Mheshimiwa Magufuli amesema Dodoma kuna fursa. Kwa hiyo mwisho wa siku bwana nikaenda kutingisha mchongo wangu huyu kwenye baikoko kule tiki tiki tiki, watu wote walikuwa na wadai, nikawahi kiwanja kule, kiwanja mwanangu hata milioni 1 fresh.
Fresh.
Kwa mwisho wa siku mimi nikajiwekeza na eka zangu kadhaa pale sasa hivi, kwa mtu akihitaji anione namuuzia kiwanja hata milioni.
Bwana fursa hiyo.
Ya.
Lakini hii fursa yetu inahusiana na Nyundo pia. Tumsanue naye tuone anaiwekeje.
Sawa, sawa.
Katika viwanja ambavyo unauza au katika mazingira ambayo yanakuzunguka wewe, ile jamii ambayo inakuzunguka, kuna utamaduni wa kujenga chumba kwa ajili ya wageni.
Of course vipo hadi sehemu unaweza ukajenga mahoteli, zipo sehemu nyingine kabisa, mji wa kibiashara kabisa, sehemu ya kiserikali imepakana na mji wa serikali, vipo.
Kwako kipo?
Yani sijaja sasa, hiyo ni siku ambayo tupange nije kuzungumzia na
Utakuja kunizungumzia yeah.
Kabisa ne.
madokumenti kabisa nga.
Sawa. Hiyo sio issue mwanangu, imekamilika na imekaa sawa kabisa.
Yeah.
Pia katikati mwanangu tumeona kuna ufinyu wa kolabo kwenye kazi zako.
Ndio.
Nini shida mshikaji wetu? Ama labda kuna kipi ambacho kinakuja kutokea kwako?
Nimeachia kwanza hii kazi, I say na collab na kazi kubwa ambazo nimezifanya na collab na wasanii wengine, na Mr Blue, nimefanya na Zaidi, nimefanya na Jinako, zipo zitakuja. Kwa hiyo ufinyu wa collab pia unaangalia kwanza nifanye na nani kwanza, Anafanya vizuri au la, amenikosha au la, vile anavyoondoka ni na mimi tunaendana, ndio hivyo. Huwezi kufanya tu collab ili mradi collab. Je, litanifikisha wapi ili collab? Unaangalia video unafanya na nani? So mimi nafanya na huyu, na wewe uende ukafanya na wachini wangu zaidi, itakuwa meusho.